Katika kipindi cha mwezi mmoja huu, TAKUKURU mkoa wa Songwe tumeweza kuokoa milioni 225 na 251 na laki 9 na 5,000 na senti 72. Fedha hizi zimeokolewa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni fedha shilingi milioni 150 896,575 na senti 72. Hizi zilikuwa ni fedha mbichi ambazo watendaji wakusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu zilizoko mkoa wa Songwe, ukijumuisha halmashauri ya Mbozi, halmashauri ya wilaya ya Songwe, halmashauri ya wilaya ya Ileje na halmashauri ya wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya mji Tunduma. Wale wakusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri hizo wamekuwa wakikusanya fedha na kuto kuziwasilisha kwenye akaunti husika za halmashauri ili fedha hiyo iendelee kutekeleza miradi ya maendeleo na huduma na kutoa huduma za jamii na kufanya shughuli zingine kama ilivyokusudiwa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana John Joseph Magufuli. Fedha nyingine shilingi milioni 74,415,330 pamoja na mizani 17. Hizi ziliokolewa kutoka vyama vya ushirika AMCOS. Mtajiuliza kwa nini tumefanya kazi hii? Kazi hii ilikuwa ina maelekezo makubwa mawili. Elekezo la kwanza tulipewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Brigedia Jenerali Mstaafu Nicodemus Mwangela. Agizo hili tulipewa mnamo tarehe 18 mwezi wa Februari mwaka 2020, akitutaka TAKUKURU mkoa wa Songwe tuweze kukusanya mapato ya halmashauri zote yaliyokusanywa kwa njia ya POS. Na kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeweza kukusanya hizo milioni 150. Agizo la pili lilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, alilolitoa mwezi Novemba mwaka 2019 akiwa kule mkoani Lindi. Agizo hili alilitoa kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kwamba fedha zote zilizoliwa kwenye AMCOS tuhakikishe tunazirejesha. Kwa hiyo tuliendelea na zoezi hili la kurejesha, kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Agizo hilo lilitolewa mwezi Septemba. Mwezi Disemba, mwezi mmoja baada ya agizo, mkoa wa Songwe tulikuwa tumesharejesha shilingi milioni 300 kutoka AMCOS mbalimbali katika mkoa wetu. Na fedha hizo zilizorejeshwa ziliingizwa kwenye zilirudishwa kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agriculture Development Bank, milioni 300 ambazo zilikuwa ziko kwa wakulima mbalimbali katika dhamana ya AMCOS hizo. Lakini safari hii pia hii mwezi Februari tumeweza kurejesha hizo milioni 74 pamoja na mizani 17. Hapa tumekuja na mzani mmoja tu kwa sababu ya wepesi tu, ni kama sehemu ya rejea kuweza kurejea tu kwamba tuna mizani 17. 16 mingine hii tutaikabidhi kwa mheshimiwa kiongozi wa AMCOS hapa. Fedha zilizookolewa kutokana na makusanyo ya POS ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya Mbozi tumeokoa shilingi milioni 3,471,000. Halmashauri ya Mbozi milioni 3,471,000. Milioni 3,471,000. Hizi ni fedha mbichi halmashauri ya Mbozi. Naomba nimkabidhi Mheshimiwa Katibu Tawala mkoa wa Songwe. Ileje tulikusanya 550,000. Hizi kidogo. Ileje ni wilaya of course hakuzitumia sana nafikiri.
Tunduma tulikusanya 1,091,000. 1,091,000. Hizi hapo kabidhi. Momba tumekusanya, halmashauri ya wilaya Momba tumekusanya 10,319,000. Milioni 10 hizi tumekabidhi Mheshimiwa Rais pia. Wilaya ya Songwe tumekusanya milioni 26, 29. Na kule Saoni mbali wanajua ni kilomita 150 kutoka hapa, kwa hiyo walijiwekea utaratibu wao binafsi wa kula fedha serikali. Kwa hiyo tumeweza kukusanya 29,159,161 na senti 30. Hizi hapa namkabidhi Mheshimiwa Rais pia. Kwa hiyo hizo ni fedha, jumla ya fedha hizo ni 44,591,461 na senti 30. Hizo ndio jumla ya fedha ambazo tumekusanya. Lakini wakati wa zoezi la kukusanya tulitumia nguvu kidogo ya kukusanya. Si rahisi sana kumuita mwananchi kwamba rejesha fedha ambayo ameshakula tayari. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadaiwa tulipaswa kuwaweka mahabusu kwanza kusudi tuweze kunyoshana, na kweli baada ya hapo hela zilianza kuja. Lakini wengine baada ya kujua kwamba ukiitwa TAKUKURU kule utawekwa mahabusu, kwa ukimuita tu kwamba tunakuhitaji hapa, hawakuweza kuja. Moja kwa moja anajua mimi nadaiwa fedha. Kwa alichokifanya ni kuchukua fedha na kwenda kuingiza kwenye akaunti ya halmashauri husika. Fedha hizo walizozirejesha ilikuwa ni kama ifuatavyo. Mbozi walirejesha shilingi 47,347,963,000 kwa kuingiza kwenye akaunti. Ileje walirejesha shilingi 881,000 na shilingi 100. Tunduma walirejesha 6,862,300. Momba walirejesha shilingi 41,013,950. Songwe walirejesha 12,199,801. Kwa ujumla hela ambazo zilirejeshwa na wakusanyaji mapato wenyewe zilikuwa ni 106,305,114 na senti 42. Hivyo basi tukijumuisha fedha ambazo tumekusanya sisi kama hela taslim na zile ambazo watu waliogopa kufika TAKUKURU wakaenda kuzirejesha kwa jitihada za TAKUKURU ambazo tumezifanya, zinafikia 150,896,575 na senti 72. Fedha hizi leo tumekabidhi hapa milioni 44,591, lakini hizi milioni 106,305,114 na senti 42 zimeshawekwa tayari kwenye akaunti za halmashauri husika. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, kama itakupendeza, kwa sababu tumekukabidhi fedha hizi, basi tungekuomba basi baada ya zoezi hili la makabidhiano tuzichukue tukaziweke, kama utatupa akaunti za halmashauri za wilaya husika, katika maana Songwe, Ileje, Tunduma, Momba na wilaya ya Mbozi, tukaziingize kwenye akaunti za halmashauri, halafu tutakuletea bank pay slip kwa ajili ya kumbukumbu na rejea yako, ili sisi TAKUKURU tujivunie kwa kazi hii tuliyoifanya, kwamba tuendelee kufuatilia sasa kwenye bank statement za halmashauri hizo kama hela imekwenda kufanya kazi iliyokusudiwa kwa maendeleo ya taifa letu. Tunaogopa kwamba wakati mwingine ukikusanya fedha hivi halafu ukaziacha, najua Mheshimiwa Rais hapa anaweza akachukua hapa, okay, nimkabidhi mhasibu wa mkoa, tunaweza tukatengeneza tatizo jingine tena, tukaanza kuzifuatilia hizi hizi tena kwamba hazikufika kule ambako zilikusudiwa. Lakini zikiwa kwenye akaunti ni rahisi sisi kuomba bank statement pale na kuona kwamba zile fedha zimetumika vizuri. Kutoka vyama vya ushirika tumeweza kukusanya toka halmashauri ya Mbozi tumekusanya fedha shilingi 790,000, 790,000 wilaya ya Mbozi. Fedha hizi ni za chama cha ushirika kinaitwa Soreku. Sasa naomba nikukabidhi mwenyekiti wa Soreku Fedha hizi ni mali yenu, ni mali yenu kwa sababu zilikuwa zimekaa mikononi mwa watu wasio na nia njema na chama chenu. Sisi tumekuokoleeni fedha hizi, naomba tukabidhi. Alafu tumeweza kuokoa mizani 17. Hii mizani ilikuwa ni ya kupimia mazao, ikiwa ni mali ya chama cha Soreku, lakini watu wakajibinafsishia mizani hii ikawa inatumika kwa matumizi yao nyumbani. Kwa hiyo tumekusanya jumla ya mizani 17. Hapa tutakabidhi huu kama ni ishara kwamba mingine atapitia pale ofisini kuichukua. Tunaomba viongozi wa chama cha ushirika kwamba mizani hii tukiwakabidhi, mingine ni mbovu sawa, lakini ile iliyo inafanya kazi ifanye kazi ya kuhudumia maslahi ya chama chenu cha ushirika na si vinginevyo. Asante. Asante sana. Ileje, wilaya ya Ileje tumeweza kuokoa 2,395,000. Hiki ni chama cha walimu inaitwa AMCOS Credit Society ya walimu. Kwa bahati mbaya hawajafika wenye chama chake. Naomba elekeza kwamba fedha hizi 2,395,000 wakabidhiwe chama cha walimu Ileje, kwamba ni fedha ambazo zilikuwa zimekwama mikononi mwa wakopaji bila kulipa. Tumeweza kuwakusanyia fedha hizi. Tutapenda zikae kwenye akaunti yao, na sisi tutaendelea kufuatilia fedha hizo kwenye akaunti ya chama hicho kuona zimefanya majukumu ya chama. Sawa bwana? Asante. Katika hizo ni fedha ambazo tumekuwa taslim, lakini tumeweza kudhibiti, tumedhibiti baada ya kuona tunazikamata hizi fedha na hiyo vifaa vingine. Mbozi chama chenu mnaona tumeokoa tu hizo 790,000, lakini kuna fedha imeingia hapo shilingi milioni 62 kwenye akaunti yenu. Yaani watu baada ya kukamatwa kuletwa mpaka fedha tuchukue taslim, wameingiza kwenye akaunti yenu milioni 62,099,000. Kwa hiyo tumeongezea mapato kidogo. Vile vile wilaya ya Momba kule wameingiza kwenye akaunti shilingi milioni 9,159,000. Wilaya ya Songwe na Tunduma tulikuwa tuna vyama vya AMCOS hivyo. Katika sehemu hii ya B, mwezi huu wa Februari Machi tumeweza kuokoa shilingi milioni 74,415,330 kutoka vyama vya ushirika au AMCOS. Nitoe wito kwa wote wenye dhamana ya kukusanya mapato ya serikali kuhakikisha kuwa wanafanya kazi hiyo kwa uaminifu wa hali ya juu mno, kwa sababu dhamana waliopewa ya kukusanya fedha za serikali ni kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Tunataka taifa ambalo litajitegemea kiuchumi. Sasa kujitegemea kiuchumi maana yake lazima tuongeze own source revenue collection ya mapato ya ndani iongezeke. Sasa asiwepo mmoja wetu ambaye anakusanya fedha hiyo ya mapato ya ndani halafu anatumia kwa maslahi yake binafsi. Hatutabaki nyuma kuwashughulikia watu hao. Aidha, kwa watumishi wa ngazi za juu katika halmashauri, mamlaka za halmashauri hizi tano zilizoko mkoani Songwe, ni wito wangu kwao kwamba wana dhamana ya kusimamia ukusanyaji wa mapato haya, kwa sababu hata hizi fedha tulizokusanya ingekuwa wamesimamia kwa uhalali, kwa haki na kwa ukaribu, zisingepotea. Kwa hiyo ni wito wangu na ni wito wa TAKUKURU kwa ujumla mkoa wa Songwe, tunawataka wasimamizi wa halmashauri hizi tano za mkoa wa Songwe wazingatie majukumu yao ya kusimamia ukusanyaji wa mapato katika maeneo yao. Wasingojee mpaka mambo yafike mkoani kwa katibu tawala hapa, kwa sababu watu wamekula hela mbichi wakati wao wako kule kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za serikali katika halmashauri zao. Vile vile niwatake wanachama wa vyama vya AMCOS ambao wanafikiri kwa namna moja au nyingine Wamevihujumu vyama vingine vya AMCOS, basi wazirejeshe mali hizo mapema kabla hatujawafikia. Najua kuna mali zingine bado tunazifuatilia. Kuna chama kilikuwepo hapa kiliuza trekta, kile kiliuza gari, hizo bado tunazifuatilia. Nafikiri tutakapokutana na waandishi habari muda mwingine tutakupeni mrejesho wa kazi hiyo.
Moja kabisa niwapongeze TAKUKURU kwa kazi hii ambayo wameifanya na tukio hili ambalo tumekutana kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba kile ambacho kama serikali kiliagiza chombo hiki kimetekeleza kweli. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kusema tu kwamba matukio haya ambayo mmekuwa mkiyaona, kama alivyosema kamanda wa TAKUKURU wa mkoa, sio kwamba haina maana ya kwamba ni hali ya Songwe peke yake, isipokuwa ni kielelezo cha kasi ya uwazi katika utumishi, katika utendaji. Na ndio maana haya yote tunayafanya kwenye umma. Tungeweza kuyafanya bila kucommunicate na umma, bila kuwasiliana na umma. Lakini mambo yote ambayo yanahusu fedha za umma, yanahusu uwajibikaji, kama mkoa tumekuwa tukisisitiza yafanyike kwa uwazi, ili kusudi hawa wananchi ambao ni walipa kodi wa nchi hii waweze kujua kwamba fedha zao za miradi ya maendeleo, fedha zao kwa ajili ya upatikanaji wa huduma zimetumikaje, na kama kuna kasoro imetatuliwa vipi. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba ni pamoja na maelekezo hayo ambayo yalitolewa, na ni hiki kitu ambacho kimefanyika hapa ni sehemu ya utekelezaji, na kimsingi hizi ndio zama ambazo tunazungumza za uwajibikaji kwa sasa, kwamba lazima mwananchi aonyeshwe kila penye kasoro, hatua ambazo zinachukuliwa azione, ili kusudi aendelee kuamini kwamba serikali yake inafanyia kazi rasilimali na mapato ambayo kimsingi ni kwa ajili ya maendeleo yake. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Songwe tumesema kwamba tutafanya kazi kwa uwazi katika hatua zote na wakati wote, kila atakapokuja swala ambalo linahusu uwajibikaji. Lakini jambo la pili, jambo la tatu ni hicho cha kwamba tangu awamu ya tano imeingia madarakani, mmeona kwamba kuna uokoaji wa fedha nyingi hapa na pale. Haitafsiri kwamba awamu ya tano ndio ina matatizo hayo, hapana, isipokuwa inatafsiri kwamba hii ni awamu yenye uwajibikaji wa kiwango cha juu sana kuliko tulikotoka. Na ndio sababu hata ripoti za dunia zinaonyesha kwamba Tanzania kwa sasa ni nchi ya 28 duniani kwa kitu kile kitu kinachoitwa udhibiti katika matumizi ya fedha za serikali, kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana kwenye utekelezaji. Value for money. Ni ripoti ya mwaka 2019. Sisi tuko namba 28. Kuna baadhi ya nchi za Ulaya tumezipita. Dunia nzima nchi 193 zilizofanyiwa survey ziko zaidi ya 186. Sisi tuko namba 28 ndani ya awamu ya 5. Ni kielelezo cha kwamba tuna serikali ambayo katika hatua zote na ngazi zote inahakikisha thamani halisi ya fedha inapatikana katika utekelezaji. Kwa hii ni fedha, ni sehemu ya utekelezaji na ni sehemu ya fedha ambayo imepata kuwa inakaa kwenye mikono ya watu kwa muda mrefu. Na sasa ni zama sasa za kwamba hakuna tena mwendelezo wa hali hiyo. Kwa kukata ile hiyo chain, kukata hiyo cycle iliyokuwepo, ndio maana mnaona tofauti hizi za kwamba hapa na pale tunachukua hatua, na kila tukichukua hatua vyombo ambavyo vinahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa kushirikiana na viongozi wa serikali, tunawasiliana na umma ili kusudi umma uelewe nini kinaendelea katika utumishi wa serikali yao, kwa sababu hii ni serikali yao. Sisi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika ngazi tofauti tofauti, na kwa hiyo tunapotekeleza lazima tuitikie kile ambacho ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, kuhakikisha wananchi wanafahamu kwa uwazi kabisa matatizo yaliyopo na hatua zinazochukuliwa, ili kusudi waendelee kuona kwamba hii serikali ni mali yao na ni wao ambao ni mabosi wetu na sisi tunawajibika kwao. Na kwa tunachokifanya hapa ni kuwatumia ujumbe wa kwamba tunatekeleza kile ambacho Tulipewa kile ambacho alimkabidhi Mheshimiwa Rais na yeye akatupa majukumu hayo ya kufanya. Kuna fedha hapa ni ya miaka mingi, kabla hata sijaja. Kuna mtu amekaa na fedha hii hata kama mimi sijawa rasi hapa, yanayo 2017, 18 kabla sijaja, hakuirudisha, lakini leo anairudisha. Anairudisha kwa sababu sasa ni kipindi ambacho lazima tuitikie maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba uwajibikaji unakuwepo. Wale ambao watakuwa hawajarudisha fedha lakini taarifa zikaonyesha kwamba hiyo fedha wanayo. Kwa sababu hapo kwa changamoto ya kwamba kuna watu ambao walisomeka kama hawakurudisha, lakini tatizo la kimfumo. Walichapa tofauti. Kwa mfano mnakuta mtu kwamba ameonekana posti yake anadaiwa bilioni 5, anadaiwa trilioni 1. Kuna kasoro hizo ambazo zilikuwepo katika mfumo. Sasa zote hizo inabidi kwanza zirekebishwe, alafu tuje sasa tuangalie sasa, je, kiasi gani ambacho ni halali, kiasi gani ambacho ni halali, na then tutaelekeza TAKUKURU wamalizie hiyo kazi ambayo wamekwisha kuianza na kuifanya kwa hatua ambayo tumefika. Kwa hiyo kuna tatizo hilo, na ndio maana TAMISEMI kupitia waziri Mheshimiwa Jafo mwisho mwaka jana tulikubaliana na tukagawiwa posti za kutosha ambazo ni agizo la mwaka jana, lakini limetekelezwa mwaka huu, na sasa mkoa wetu wa Songwe hauna tatizo tena la posti. Palikuwa na shida ya posti, lakini pia palikuwa na shida ya ufanisi wa posti zenyewe. Kuna baadhi ya posti zilikuwa na tatizo la ufanisi na kuna baadhi ya maeneo hapakuwa na posti kabisa. Lakini sasa hivi leo kupitia TAMISEMI, serikali kupitia TAMISEMI, nchi nzima hakuna mahala ambako kuna uhaba wa posti tena. Hata wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuzinunua kama Momba, kama Ileje, sasa wana ziada ya posti. Sasa na posti hizi ambazo zimepatikana sasa ni za kisasa zaidi na zina ufanisi mkubwa zaidi kuliko zile za zamani. Kwa wanahabari, mimi niseme tu kwamba nirudie kusema kwamba tushirikiane katika kutimiza majukumu haya. Ninyi kama sehemu ya uendeshaji wa dola, nikisema dola kwa maana ya state, kama nilivyosema kwenye modern world tunazungumza dola na vyombo vikubwa vinne. Ina serikali yenyewe, ina bunge, ina mahakama, lakini vyombo vya habari ni muhimili wa nne. Ni muhimili wa nne. Role yenu ni nini? Endeleeni kufanya investigative journalism. Kwa maana ya kwamba ninyi kama waandishi wa habari mna wajibu wa kufanya kitu kinaitwa habari za uchunguzi, investigative journalism. Sio kuripoti story tu, sio kuripoti matukio tu. Kuna mambo ambayo unayafanyia uchunguzi na unaweza ukaweza ukayafanyia kazi na ukafanya kazi hiyo ikasaidia sana. Ikasaidia sana kuweka wazi baadhi ya mambo na ikasaidia sana kwenye kuwajibisha pale ambapo kuna tatizo la uwajibikaji. Kwa hiyo hili jukumu la kwetu sote kama wanahabari, la kwetu kama watumishi wa serikali, la kwetu kama vyombo vya uchunguzi kama TAKUKURU. Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukaondoa kila dosari iliyopo katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu, kwa sababu peke yetu kama watumishi wa serikali hatuwezi, wala peke yao kama TAKUKURU kama chombo cha kufanya huo uchunguzi na udhibiti hakiwezi. Tunahitaji kuunganisha juhudi zetu kuhakikisha kwamba tunashughulika na masuala yanayohusu mianya ya rushwa, upotevu wa mali za umma, uzembe na kimsingi kero na matatizo yote ambayo yako ndani ya jamii yetu, ili Songwe mwisho wa siku iwe mkoa wa mfano kama ambavyo imeendelea kuwa mfano katika maeneo mbalimbali.
Mon Jackson Mwampamba, kaimu meneja mkuu chama kikuu cha ushirika mkoa wa Songwe Soreco Limited. Mtendaji wa chama, nimefurahishwa kwanza kwa kitendo ambacho TAKUKURU wameweza kukifanya. Ni jambo jema kwa sababu ni mali halali ya wanachama ambayo inatakiwa kurudishwa na waweze kuitumia sawa, kwa kufuata taratibu kama ambavyo ilikuwa imetoka bila utaratibu maalum. Sasa hivi tuna imani kwamba itatumika kwa kadiri ipasavyo. Lakini zaidi zaidi tu ni pongezi kwa TAKUKURU kwa hichi ambacho wamekifanya, ambacho imekuwa ni utekelezaji wa Viongozi wa serikali kama walivyozungumzia kuanzia agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na agizo pia la mkuu wa mkoa Mheshimiwa Brigadier Jenerali Nicodemus Mwangela. Tunashukuru sisi zaidi kwa ajili ya utekelezaji huo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.